Pole sana na msiba kaka.
Nashukuru, pole pia kwetu.
Nimesema asante sana. Ujitambulishe, kuna baadhi ya watu wanakufahamu, kuna wengine hawakujui.
Mimi kwa majina naitwa MUTRA Tamim, ni mwigizaji. Sasa hivi napatikana kwenye series ya Jua Kali naitwa Enzo.
Okay, sawa. Tupate kufahamu historia yako kidogo na marehemu mama yetu Grace Mapunda.
Okay, Grace mimi nimeweza kumjua wakati before hata sijaingia kwenye filamu. Tulikuwa tunaangaliaga tu miongoni mwa kina mama ambao tulikuwa tunaona kwenye TV. By the time Mungu akanijalia na mimi kuingia kwenye industry ya filamu, nilipata nafasi pia kuigiza naye katika series ambayo yeye mpaka umauti unamkuta alikuwa anaigiza katika hiyo series. So ile kumbukumbu ambayo naikumbuka kwa sababu ilianza kama demo, mimi nilihusika kama demo kwenye kuombea kazi. Tulienda tukaifanya wote kwa nguvu bana, ipite ipite tupate kazi. Unajua ile spirit ya kutafuta ajira. So tulifanya vizuri sana, ikaenda ikafanya vizuri, tukarudishiwa kwamba tunaweza tukashoot. Kushoot pia nikaja nikabadilishwa mi character. Baada ya kuitwa Roy mwanzo, ya kuitwa Dev, nilikuwa natumia mi Dev, watu wengi wajui.
Mwanzo, yes.
Nilikuwa nacheza kama Dev, ndo Rami alipokuja akapewa role ya Dev, mimi nikaitwa Roy. So akanika, no, umebadilishiwa character unajisikiaje? Nikamwambia mimi niko sawa as long as tuna shoot kipindi kimoja fresh. So tulikuwa ni watu ambao tuna bond vizuri set, alikuwa ananielekeza jinsi ya kuadapt script, character unaingiaje na kila kitu. Ni mwigizaji mzuri sana. Yani kwenye industry tumepoteza mtu. Yeah.
Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Pengine labda tufahamu kipindi ambacho mnafanya kazi alikuwa ni mtu wa spirit ya aina gani?
Mama kwenye kazi hataki utani. Yaani ni mtu ambaye hapendi jokes. Yaani mnaweza mkataniana hivi lakini ukimtania kutokana na kitu ambacho anakifanya kwa wakati husika, lazima tutaona mama hapa amechange. So alikuwa serious sana kazi yake, lakini ukimuelewa unaelewa kwamba for good, yani sisi tunaigiza maisha ya mtu fulani. Mimi naitwa MUTRA, naigiza kama Enzo. So yule Enzo akifika kwa watu anakuwaje? So akiona unamchezea yule Enzo bwana mind. Anakwambia no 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 no, rudi kwa character, shoot bana. Kama yeye ana perform afu wewe perform hataki. Anataka uperform pia, yani wote muende vizuri. So hiyo spirit, yani mimi nakumbuka spirit yake ya kazi.
Sawa sawa. Pengine taarifa ya msiba mlipata mkiwa wapi?
Kiukweli mimi naumwa, nilikuwa nimelala sikushika simu. Lamata alinipigia simu akaniambia unaendeleaje? Naendelea vizuri bana, kuna tumepata msiba, tumepata msiba. Nishtuka, msiba wa nani? Sema mama Grace Mapunda. I was like okay, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hivyo, msiba uko wapi? Akanielekeza uko Sinza. Basi tukutane msibani, nimekuja hapa. Kweli si habari nzuri. Ukiambiwa mtoto amezaliwa unafurahi, lakini ukisikia habari ya msiba kiukweli unaumia. Nimeumia.
Pole. Na kipi ambacho umejifunza katika uhai wa Grace Mapunda?
Kuishi na watu haijalishi umri wake. Unajua sisi ni wasanii ambao wengine tulikuja baada yake, lakini imagine tumekuja mpaka hapa sasa hivi. Kuna watu kuwatazama hapa wanalia, ni wanaume wanalia, manake hatulii kwa sababu tu tunalia kwa sababu hatutamuona tena. You understand eh? Alikuwa anaumwa, tulimwombea akapona, akarudi kazini. So kitendo cha yeye kufariki tunaamini hatutamuona tena. Hiyo inaumiza yani. Hakuna kuigiza tena hapo. In real life ameenda.
Okay, umezungumza swala la uliwahi kufanya kazi na nakumbuka pia kwenye Huba mwanzoni niliwahi kukuona.
Yes. Yeah.
Kipindi cha mwanzo mlipokuwa mkifanya kazi na ulipopata nafasi ya kufanya naye kazi mkongwe ambayo ndo ulikuwa unatamani kufanya naye kazi lakini umeshafanya naye kazi. Nini ambacho ulijifunza kupitia yeye kama mama mkongwe ambao ulimuona tangu mwanzo enzi za ukuaji wako?
Uwezo wa kumaintain status yake, lifestyle yake. Mimi sidhani kama mnasikia ndo mbaya zaidi mtu tu kuhusisha kutokana na character kwamba mimi nahusishwa na yeye, Mungu amrehemu, kimahusiano, lakini alikuwa ni ya movie tu.
Hakuna. Yeah.
You understand? Lakini hakuna story kwamba eti mama alikuwa mtu fulani hivi kama sisi vijana tunavyoishi maisha, hapana. Lakini tukumbuke kwamba wewe alitokea kwenye utoto, ujana, mbona hatuna story zake?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba kutokuwa na skendo mbaya, hiyo ni kitu kizuri sana. Mpaka siku unakufa watu wanakuzika kwa heshima.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, na pengine kupitia hili funzo ambalo tumelipata pigo la kupotelewa na mama yetu kipenzi mkongwe, nini tunapaswa kujifunza? Kwa sababu tukitazama kuna wasanii wengi sana wametutoka hapa kati na kuna new generation kubwa inachipukia sasa hivi inakuja. Nini kinapaswa tujifunze?
Kujifunza kifo, kifo kipo. Yaani tunaishi lakini muda wa duniani ni mfupi sana kuliko maisha ya kaburini. Ukienda makaburini utakuta kaburi ya mwaka 1800, 1902 na 3. Lakini mtu ukimuuliza ameishi na miaka 70, 60, 70. You understand? So mtu wana miaka zaidi ya maelfu hapo makaburini, lakini mgongo wa ardhi huu tunaishi muda mfupi sana. So mimi cha kujifunza kuambia watu ni kwamba kifo kipo.
Sawa sawa.
Kipo.
Kutokana na sanaa yake, new generation wanapaswa wapate nini ndani yake, sanaa ambayo ametuachia?
Unataka kujazia hapo?
Kwa sababu ukiangalia Grace Mapunda ameishi kwenye generation zote, tasnia kipindi ipo hai, ikafa, ikafufuka tena, yupo Grace Mapunda. Wewe kama msanii ambaye ni chipkizi, sio chipkizi kwa sasa, ambaye kwa Grace ni kama kizazi chake, unajifunza?
Cool. Ah, it's okay. Yeah. Yes, mi cha tatu hivi, kizazi cha Grace cha tatu. Of course, yeah. Mimi kwa Grace ni mdogo sana. Consistency ya kazi. Yani no matter what. Unajua, no matter, mimi si mtu wa mifano, unaelewa? Unaona, unaweza kukuta tu.